Hilo nimekuita hapa. Naona hili jambo toka kila siku tunaliongea, kila siku tunaliongea, lakini limekuwa linajirudia. Unajua mwezi umeisha sasa toka tulivyokubaliana kwamba hii mission inatakiwa iishe kabla ya mwezi mmoja. Alafu ukae ukikumbuka kwamba mimi sio peke yangu ambaye ni wa mwisho kwenye hili jambo. Mimi nina wakubwa zangu. Kila kinachotokea lazima mimi nitoe ripoti. Sasa muda wa kutoa ripoti umefika. Na mimi sijui napeleka ripoti gani. Lakini kila ninapokuambia kwamba hili jambo tulifanye kama watu wazima, wewe mwenzangu naona unielewi chochote. Unajua mimi sasa hivi nimeanza kuona jinsi gani wewe Bashiru unataka kuniharibia mimi kibarua changu. Yaani wewe unataka kuwalaza mimi watoto wangu na njaa.
Hapana.
Sasa mimi kitu hicho siwezi kukubaliana nacho. Siwezi kukubali unifanye kama mtoto mdogo. Kila siku Bashiru ukija hukosi sababu, huishi sababu. Nini kinaendelea? Au kuna kitu ambacho mimi sikijui?
Mambo yatakuwa vizuri tu. Kila kitu tumeshakiseti vizuri kabisa. Yaani sio muda mrefu kila jambo litakaa sawa.
Alafu unaposema kila siku jambo litakaa sawa, litakaa sawa. Unakumbuka hapa kuna aktari katikati. Huyu kijana sio mjinga kama unavyofikiria wewe. Mimi nimeshakuwa namzungusha namzungusha. Lakini huyu ni mfukunyuku, lazima atataka kujua nini kinaendelea. Kila siku mimi nampa sababu jinsi ya kuwafikia nyinyi, shida ni nini. Akisha kujua huyu nani aktari, mimi nimeisha Bashiru, nimeisha. Hii inakuwa ina maana gani? Unafanya mipango kama tunafanya na watoto wadogo, kumbe tunajua tunachotaka tukifanya ni nini.